Movie inaanza ikiwa ni airport. Wanaonekana wahudumu wa ndege wakiwa wanajiandaa na safari kabla ya ndege kuruka angani kuanza safari yake. Lakini inaonekana kwamba kuna baadhi ya wahudumu wa ndege hawana nia njema, walionekana wakiwa wamebeba bastola kwenye begi zao, yaani wakiwa wanapakia bastola kwenye begi zao kabla ya kuanza safari. Lakini miongoni mwa wahudumu hao alionekana mrembo mmoja matata kabisa kwa uzuri wake, akiwa ni mmoja kati ya wahudumu hao, akiwa anahoji kuhusiana na wao kupakia zile bastola kwenye begi, lakini walimtoa maana, yaani walimkatisha na wao wakaendelea na la kwao, yani kama vile walimwambia kwamba haya hayakuhusu. Movie linaendelea, wanaonekana wahudumu wa ndege wakijikokota mdogo mdogo kuelekea kwenye ndege, huku safari ikiwa inapangwa ianze. Ndani wanaonekana abiria wakiwa wamekaa kiutulivu kabisa, na miongoni mwa abiria hao ni msanii Rayvanny akiwa amepiga koti lake pale la kijani likiwa limechanganyika na nyeupe, akiwa amepiga glasi zake pale, yaani miwani kwenye macho, akionekana ni kijana fulani hivi ambaye ana muonekano fulani hivi wa kitajiri, yani kama ametokea kwenye familia ya kitajiri. Lakini pia ndani walionekana abiria wengine, wazee, mabinti na watoto wakiwa wamekaa huku wakionekana kuwa na hamu ya safari. Punde ndege ikaruka na wahudumu wakaanza kukagua watu ambao hawajavaa mkanda, yaani wanaangalia ni nani ambaye hajavaa mkanda ili waweze kumpa msaada au kumpa huduma ya kuvaa belt, yaani mkanda, ili safari iweze kuwa nzuri kabisa kwake kama ilivyo ada kwa wahudumu wa ndege. Lakini mhudumu mmoja ambaye ni mrembo kweli kweli aliyekuwa anafanya kazi hiyo ya kukagua abiria, alipofika kwenye siti ya Rayvanny alisimama kwa muda kidogo, kwa sababu Rayvanny alikuwa hajafunga mkanda. Basi alimsaidia na akafunga mkanda. Baada ya kuhakikisha kwamba Rayvanny amefunga mkanda, akampa alama ya dole gumba, yani hapo it's okay, hapo mambo ni sawa. Basi safari zikaendelea, lakini alionekana kijana mmoja hivi mwenye asili ya Kiarabu ambaye kichwani alikuwa amevalia bagarashea, akiwa ametoa macho kweli kweli, huku akiwa anaangalia huku na kule kama akiwa anasoma mchezo fulani hivi. Lakini punde kijana akatoa bastola, na hapo ndipo mtiti ulipoanza. Kijana huyo wa Kiarabu ambaye kabisa alionekana kwamba ni gaidi na nia ilikuwa ni kuteka ndege, alisimama na kumkaba mhudumu huyo ambaye alikuwa anafanya survey ya kuangalia kama watu wamevaa mkanda na kuwahudumia wale ambao walikuwa wana shida mbalimbali mule ndani ya ndege. Alimkaba dada huyo na kutoa bunduki hiyo na kusema kwamba wote kaeni chini. Lakini pia wengine walijitokeza na bastola zao, huku wengine wakiwa wameshika bunduki. Waliwaweka chini ya ulinzi abiria wote ambao walikuwa ndani ya ndege hiyo na kuwataka wasifanye chochote, la sivyo watakiona cha mtema kuni. Baada ya tukio hilo kwenye ndege, abiria hao walionekana wakiwa kwenye msafara wa magari ambayo yalionekana kabisa kwamba ni ya hao magaidi ambao waliteka hiyo ndege. Sasa wameshatolewa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yaani wametolewa kwenye ndege, sasa wapo kwenye msafara, wanapelekwa kwenye kambi ya ugaidi huko ambapo wanatokea hao waliovamia hiyo ndege. Kwenye moja ya gari ambalo nyuma lilikuwa lina nafasi kubwa kwelikweli, mfano wa fuso, ndipo walipokuwa Rayvanny pamoja na wenzake. Lakini pia miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye hilo gari ni mrembo ambaye alikuwa anakagua au anawakagua wale abiria kama mwanzo ambavyo nilivyokuambia. Mrembo huyo alikuwa akiangaliana muda wote na Rayvanny kwa sura ya mahaba, yaani ukiwaangalia hivi ni kama kuna kupendana fulani hivi ambapo kulitokea ndani ya sekeseke hilo, lakini huku watu wanapendana. Rayvanny mara nyingi alikuwa akimtupia jicho mrembo huyo, lakini pia mrembo huyo na yeye hakufanya ajizi, alikuwa na yeye kwa macho malaini na malegevu yanayovutia, alikuwa akimwangalia Rayvanny. Na huku pembeni wakionekana watu wengine ikiwemo wazee na watoto wakiwa na hofu kubwa kwelikweli, wengine machozi yanawalenga, lakini pia wapo waliolia kwelikweli mpaka macho yenyewe yakadhoofu. Msafara huo ulitembea kutwa nzima mpaka ukafika kambini, lakini kambini hapo ulifika usiku sana. Baada ya kufika kambini, mateka hao wakakabidhiwa kwa mkuu wa hao magaidi. Sasa hapo ndipo kisanga kingine kilipotokea, kwa sababu huyo mkuu wa magaidi sasa Ambaye namzungumzia hapa kumbe ni Marioo. Sasa Marioo alikuwa amevalia soksi kwenye uso wake, yani zile soksi ambazo wanavaa watu ili wasiweze kujulikana. Lakini kitu cha kushangaza ambacho hakikunishangaza mimi tu, kiliwashangaza mpaka wahudumu wa ndege ambao walitekwa. Kumbe wale baadhi ya wahudumu wa ndege ambao walikuwa wakipakia silaha kwenye mabegi walikuwa wamekula njama moja na wale magaidi. Kwa hiyo baada ya kufika kambini, wale wahudumu wote ambao walikuwa wamekula njama na magaidi wakainuka na kwenda kwenye gang la Marioo. Baadhi ya wahudumu wa ndege ambao walikuwa hawapo kwenye mchongo huo wakashangaa kuwaona wenzao wanatamba baada ya kufika kambini. Lo, kumbe lao halikuwa moja. Wenzao walikuwa na mpango wao tofauti kabisa na wao. Yaani kifupi ni kwamba wale wahudumu wengine waliwauza abiria kwa wale magaidi. Basi Marioo akatoa soksi usoni mwake na akamkumbatia mmoja wa wahudumu wa ndege ambao walikuwa upande wake, yaani wale waliosaliti wenzao. Alafu akampa mabusu kedekede, akamkumbatia. Kumbe ni mpenzi wake bwana. Wale mateka wote wakaenda kufungiwa sehemu moja na kuwekwa chini ya ulinzi. Huku upande wa pili Marioo anaserebuka na bibi mama wake, tena wakiwa bize, akiwa anamwimbia mtoto nyimbo nzuri ya mapenzi. Iyo Te Quiero hiyo. Upande wa pili wa mateka, Rayvanny akakonyezana na yule mrembo ambaye nilikuambia walikuwa wanatupiana jicho mara kwa mara walipokuwa kwenye msafara wanaelekea kambini, ambaye ni mhudumu wa ndege, lakini yeye siyo yule ambaye alikuwa kwenye mchongo wa kuwauza abiria. Basi baada ya kukonyezana wakapeana ishara kwamba tutoroke. Na hapo ndipo mtiti mpya ulipoanza. Rayvanny akamshika mkono mrembo huyo na wakaanza kupenya penya kwenye njia za panya ili kuweza kujiokoa kutoka kwenye kambi hiyo. Walifanikiwa kupenya na kutoka kwenye kambi hiyo, japo ni kwa shida sana, kwa sababu kambi inaonekana ilikuwa very tight, yani ilikuwa ngumu kutoka. Hebu vuta picha, watu wameshika mitutu ya bunduki, tena wamevalia kialshababu. Hapo kuna kutoka kweli? Lakini Rayvanny na mrembo huyo wakatoroka, japokuwa mionekano yao wanaonekana ni kama wametoka kwenye familia ya chipsi mayai. Baada ya kutoroka eneo hilo, punde taarifa zikawafikia wale magaidi, wale makakajambazi, wakiwa wanaongozwa na Marioo kwamba bwana, kuna watu wametoroka, sasa tuwafate. Hiyo ilikuwa ni usiku kwa usiku. Hao magaidi wakachukua miale ya mwanga mikali usiku, wakaanza kuwafukuzia. Hatimaye kukakucha, Rayvanny anaonekana akiwa na mrembo kwenye maporomoko makubwa ya maji yakiwa yanavutia kwa ukijani wake pamoja na mawe yaliyokuwa sehemu hiyo. Rayvanny akiwa anaimba na mrembo huyo mzuri kweli kweli. Hata wewe ukimuona hakika utasadiki hiki ambacho ninachokuambia. Sasa stori ikafikia kikomo. Kumbe Rayvanny alikuwa yuko kwenye ndege na anaota. Yaani yale yote kumbe yalikuwa hayana uhalisia hata kidogo. Rayvanny anashtuka, anamkuta yule yule mrembo ambaye alikuwa anamsaidia kufunga mkanda ndiye anayemwambia funga mkanda wako. Sasa yupo kwenye uhalisia na siyo ndoto tena. Lakini ndoto ilivyoisha imeniboa kinoma noma, maana nilikuwa na hamu ya kuona jinsi gani wale magaidi watakavyopepetuana na Rayvanny kule msituni. Na hapo kulifanya nikumbuke movie ya Koila, movie ambayo star alikuwa ni Shah Rukh Khan. Hapa Bongo tunapenda kuiita Shah Rukh Khan Bubu, ambapo humo ndani jambazi kuu alikuwa ni Amrish Puri. Lakini yote kumbe ilikuwa ni ndoto tu za bwana Rayvanny. Basi movie likaishia hapo. Sawa, mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, ambaye nimekuletea simulizi hii ya movie ya Te Quiero ambayo imetoka kutoka kwa Rayvanny na Marioo. Kwa lolote basi dondosha komenti yako hapo chini, halafu mimi nitapitia komenti ya mmoja baada ya mwingine. Usiache kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Lakini pia kubwa ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe lenye rangi nyekundu ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.